Saa 8 na dakika 12, Winnie umerudi hapa, una yepi?
Nimerudi hapa kwa kweli, nimewaletea zawadi mpya. Ni wimbo wangu ambao nimefanya na Aslay, unaitwa Unanikoleza.
Acha we.
Kamaliza mandingo sasa anakolezwa.
Yani unanikoleza.
Kabisa.
Idea ilikuwaje mpaka ukasema hii ngoma itwe Unanikoleza?
Kakolezwa.
Unajua kwenye maisha kuna muda unakuwa kwenye mahusiano na unaona kabisa haya mahusiano ni zawadi kubwa kwangu.
Kabla hakijanuka.
Kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa unakolezwa.
Na sasa hivi ndo mama mjengo inasemekana, wanazengo wanaongea.
Wapi huko sasa?
Wanazengo wanazungumza.
Mjengo upi?
Si kwa Aslay. Yaani kwamba iko ki Winnie, hebu leo umepata bahati nzuri kutembelea Uhondo, hebu tuambie na umekutana mimi hapa mpashukunako mkubwa tu sina neno mwenye A yangu tena A plus ile curve.
Sio PhD.
Kutoka kwa UDSM. Kwa hiyo hebu tuambie kwanza hii ngoma hapa unanikoleza, kwani wanazengo wanasema kwamba Winnie sasa hivi ndio mama mjengo.
Amekolezwa.
Wa Aslay.
Hamna ukweli wowote kiuhalisia.
Winnie toa miwani.
Hamna msanii atakubariki hata siku moja.
Kweli. Ila kwenye wimbo nilikuwa mama mjengo kweli. Unaona nilivyotawala mle ndani.
Yaani yale kwenye ile ngoma ile, yani ndio inaonekana maisha halisi yani.
Ndio anafanya hata akitoka hapa.
Ukiwa ukitoka hapa.
Hapana, hapana, hapana.
Winnie, muogope Mungu.
Yeah. Aslay ni familia tu. Yeah. Hamna cha ziada.
Haya, la mwisho wa siku lakini Winnie tusije tujakuona hapa mara sijui child support sijui nini sijui nini na nini tunayaona.
Child support.
Sijui kuyaona hapa Winnie. Mimi kwa upande wangu mimi Mbeya mimi kama kumbuka niliona kwamba kitu kizuri kwa sababu mmeendana unajua na Aslay. Ukimwangalia Aslay kwamba ni mtu mmoja ambaye pia anaweza kukaa kwenye mahusiano. Sema tu sijui nini mdogo wangu kila mkutaga. Sijui ana shagara bagara, sijui anakutaka kutaga kitu gani kingine. Lakini mimi naona ndio the best cup kwamba wewe na Aslay.
Hana bahati. Wangetulia.
Yaani ingetulia cup moja nzuri sana. Unaona vizuri. Na ukiangalia kwamba hii ngoma ambayo anakuambia amenikoleza, usikie hivyo hivyo Dina, ukipata bahati ya kuiona mimi ambaye pashukunako nimeiona video yake ni ngoma moja ambayo yani kikweli kabisa, na unapomjua Aslay akipaga nafasi ya kufanya video anafanya kupitiliza.
Video ya kujibebisha.
Yani Aslay wewe ukimweka kwenye romantic scene, yani anafanya mara nane yake, iko kitu kinajulikana. Na ndio maana wanazengo wakazungumza, jamani leo moyangu mtu atakunyima matongero gari.
Ukuta sasa nyinyi mmeona zile scene mkahisi kama mbona kama kweli kweli.
Yani before hapo, before shaonekana kwa sehemu tofauti tofauti nje ya hizo.
Si ndio wanafanya rehearsal.
Lieso ya nini bwana Dina, lieso mpaka nanili bwana makisikisi kuna lieso.
Eti si ilikuwa rehearsal
Ilikuwa ni yes.
Wewe mbona unajifanya lieso na mimi najiunga uondo hapo unanibusubusu.
Uhondo.
Ugo Petro mdogo bibi aniita uji mma maji mma.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Sio watu wazima wenye macho yetu tunaambiwa waona bibi.
Nini?
Na la Mbeya hata anaga shida ila sema afikiaga taarifa mapema.
Nini?
Wifio.
Kwa nani?
Na wewe naye kufa uni makaburi yaoni Kinondoni. Kufa kujui makaburi yaoni Kinondoni pale.
Haki ya Mungu. Si wameshirikiana tu kwenye wimbo.
Nakuuliza. Bibi we. Hata kupita mengi leo umezidi sana kuishi pale kwenye magorofa yale tena. Bora ukae hata Bunju huko.
Kwenye umbea.
Kuna mchezo kuna simu moja pale Mtongani Bunju pale aka. Sema la asubuhi tu saa 7 mchana watu wanalo.
Wanaadabua. Eti kweli shogangu.
Fanya mchezo.
Hamna ukweli wowote. Naona anatamani iwe hivyo.
Wewe mwenyewe unatamani.
Aslay ni mshikaji wangu.
Ikitokea unatamani.
Ikitokea fursa hiyo.
Ni mwanaume na yuko vizuri.
Sasa.
Ni mwanaume yuko vizuri kwenye eneo lipi?
Wewe ukishaambiwa yuko vizuri.
Yuko vizuri Sofia, utakuuliza kitu gani?
Unataka kwenda wapi tena?
Si nimeuliza uko vizuri kwenye eneo lipi?
Zote.
Umesikia yuko vizuri.
Kuimba. Sawa, kubembeleza. Si kama hapo wimbo unakwambia kanikoleza.
Mpaka unamjibu.
Kukoleza wimbo umesema wimbo wao unakoleza, si unakoleza
Gari hii iko vizuri kwa safari, iko vizuri, imekamilika, tairi nzima, kila kitu.
Yuko vizuri kwa faza material. Mchezo ni.
Dina, mbona kama hizi habari uzitake kama vile
Mnasemaje?
umezijifanya kama hujazisikia.
Mmesemaje? Mlikuwa mnaongelea nini?
Ha!
Wimbo nilikoleza.
Wimbo.
Si wimbo umetoka mpya.
Wa Queen na
Ndio ulikuwa unaongelewa wa Queen na Aslay.
Umenikoleza, umenikoleza, si ndio?
Slay.
Sasa mimi nimemuuliza ikitokea vipi?
Au kuna lingine mlikuwa mnasema? Kwamba
Kumbuka anasema kwamba nani? Something is going on.
kwani lazima wawe wapenzi?
Sasa mimi nikamuuliza ikitokea je, akasema hamna shida, ni mwanaume.
Queen Bwana, ngoma hii nzuri sana. Sisi timu Mondo tumeipokea.
Nyingine bla bla tu.
Tumeipokea ngoma kali sana, lakini pia hivi Winnie, unajua kuna changamoto nyingi sana za wasanii wa kike. Watu mnakuja kwa kasi alafu baadaye mnakuja mnapotea tu kama vile mmeenda ukweni. Unaona inakuwaje? Nini unachohakikishia mashabiki wako na watu ambao pia wanakufuatilia kuhusiana na hii ngoma mpya ambayo sasa hivi kazi mpya ndio ina trend, umenikoleza kutoka kwa Bwana Aslay?
Kiukweli naweza kusema kwamba changamoto huwezi kuzikwepa kwenye maisha.
Ndio.
Na uhakika sio tu kwenye mziki, sehemu nyingi watu wanakutana na changamoto kwa sababu sisi ndio binadamu na tumeumbiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kuwaahidi mashabiki zangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kuzikabili changamoto kwa sababu tayari mziki ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho naamini nakifanya vizuri na Watanzania wanaendelea kunipa support, kwa hiyo sitaki kuwaangusha. Tuendelee tu kuombeana.
Si hatutaki nyimbo za Pasaka paka Pasaka, Krismasi paka Krismasi, unaona vizuri ya sisi hatutaki kwa sababu tunaamini kwamba Winnie una na mimi naongea kama mamlaka shemeji upande wa pili.
Jamani. Shemeji yupi tena?
Mimi ni mbabaifu.
Kwa hiyo ninataka shemeji yangu mtarajiwa uende vile Watanzania kwa sababu tunataka kujua sasa hivi unaona wasanii wengi sasa hivi hatulii. Mtu ngoma yake miezi mitatu anaona kidogo nyingine hiyo nyingine inakuja.
Nyingine tena.
Kwa hiyo tupokee kitu, tusubiri kitu kingine kinachokuja baada ya umenikoleza ije sasa umenimaliza kabisa. Unaona vizuri eh?
Ya, na wimbo ambao nimewaandalia kabla mwaka hujaisha pia nitauachia. Kwa hiyo nachotaka sasa hivi wahakikishe kwamba huu wimbo tunaupeleka haswa.
Ndio.
Kwa hiyo nitawapa na zawadi nyingine very soon.
Yaani kabla ya kumaliza mwaka hivi kitu kingine kinakuja.
Nimenogewa.
Hiyo nimenogewa inaitwa.
Hatari. Na hii video imefanya Zanzibar eh?
Yeah, video tumeshoot Zanzibar, Stone Town na shamba kidogo.
Ah, jamani. Na shamba kule ndio. Lika siku ngapi kule?
Tulikuwa siku 3.
Ah, nyingi sana.
Tulikuwa kwenye apartment.
Jamani baba baba basi jamani. Mambo ya apartment.
Mlikuwa peke yenu kwani? Si kulikuwa kuna watu wengine wengine?
So apartment zina vyumba.
Meneja wangu alikuwepo.
Director, manager, cameraman.
Sasa meneja anasema nini unafikiri? Meneja msogee huku. Meneja anasema nini? Meneja mchoo kwanza hii tuhuma ambayo inamkuta msanii wako ambaye inaonekana anatoka kimahusiano na Aslay, na ndio maana ngoma Aslay atakage kurekodi na mademu, unaona vizuri, lakini ngoma kwake imekuwa nyepesi.
Hivi hajawahi kufanya muziki na mwanamke?
Amefanya yule na shishi.
Sio rahisi rahisi. Amefanya na Nandy, Shishi, lakini wewe unaona Aslay anaingia over kama tumbo wa taulo buchani.
Yeah.
Lakini wewe ufanya mchezo na Aslay ni meneja, hebu nizungumzie kwa mimi. Unaweza kawa meneja kumbe una bashasha yote umepewa.
Hizo ni skendo. Yeah.
Yani kumbuka ni mbea.
Sio ukweli.
Yani amelibeba.
Yaani hizi skendo hazina ukweli na maana.
Hazina ukweli.
Atoki kweli naye.
Atoki naye.
Kwa sababu yule kama dada yake.
Sijui, mimi siwezi kusema sana, lakini kama wenyewe Waswahili wanasemaga ya muda mwingine asemayo yapo, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa mimi ninavyojua. Labda kama kuna private nyingine inaendelea.
Na kule walivyokuwa kule mna shoot video kule kwenye apartment kama anavyosema Queen. Ukuona labda tofauti zote labda kile kwa mchana labda saa 8 au labda fanya hivi.
Huwa unafukunyua jamani, saa 8 kuamshana.
Unajua kuna labda kwa nakuja meneja huenda labda ulikuwa unakunywa vile vitu vya kulala kwa
Ubaba ni mbea jamani, uwi. Uwi.
Hamna.
ukawa unaone mengine.
Hapana kwa kweli Dina.
Nakwambia.
Tulivyokuwa kule tu tumeenda kufanya kazi, tumefanya kazi, tumeshoot, tumemaliza, tumerudi basi.
Hapa.
Hamna kingine kinaendelea.
Na ulihakikisha msanii wako aposhuka kwenye boti tu karudi wote pale nyumbani.
Unalazimisha.
Na uzuri tulivyoenda kwamba Aslay alienda na meneja yake. Na mimi nikaenda yeah.
Alienda Chambuso. Yaani fupa umempa fisi, fupa umempa fisi.
Kwa hiyo tulienda tukafanya kazi. Ndio hivyo, hamna chochote kusema kweli.
Wewe unakaa wapi?
Nakaa Mbezi Beach.
Ai ya ya Aslay huko huko Dodoma we. Basi. Basi.
Mnamuelewa kumbuka kweli.
Yaliyomo yapo.
Queen. Winnie leo Ijumaa ya biriani, mwana nenda kale biriani.
Kwa kweli.
Wimbo tushaupata. Na nini? Anafanyaje?
Anamkoleza.
Amekolezwa. Haya, all the best.
Asante sana.
Ngoma kali sana.
Wimbo mzuri.
Sana.
Nashukuru sana.
Naamini Watanzania wataenjoy muziki mzuri.
Asante sana.
Yeah.
Naomba tu waingie kwenye YouTube channel yangu Official Winnie, wa subscribe na video iko pale tayari, waache comment yao, lakini pia wimbo unapatikana kwenye digital platform zote huko Audiomack, iTunes, Deezer, wakiingia wanakutana nao.
Na, asante Winnie.
Asante sana pia.
Haya.
Haya.
Basi sasa Winnie, karibu sana.
Haya.
Asante.